Familia ya Maguda Sagado wa kijiji cha Nkwandabie, halmashauri ya Bariadi mkoani Simiyu imegoma kuhamisha kaburi alimozikwa mama yao ambamo lipo katikati ya barabara ya kijiji hicho kwa madai walipwe kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 30 na kuwalipa walipe serikali. Kaburi hilo lililojengwa katikati ya barabara kuu ya Nkololo, Bunia, Mkandabie na Halawa, ambapo familia hiyo imedai mama yao huyo mzazi alizikwa tangu mwaka 1974 na kaburi hilo likajengewa mwaka 2006. Meneja wa TARURA Mhandisi Matias Mgolozi ameeleza sakata hilo la kukata na shoka.
Mimi nilipopata taarifa hizo niliwasiliana na viongozi, kwa sababu kuna viongozi wa serikali kwenye kata husika. Tukafanya kikao, kwa kikao hicho tulikifanya karibu siku nzima, kujaribu kutatua ile hata wao kama binadamu wajisikie sio vizuri kwa familia, hata kama kweli kuna mzazi wao amefariki alafu anaachwa katikati ya barabara, hata kimila na desturi za Kiafrika sio vizuri. Kwa hiyo tukakaa nao wakaelewa kweli, hata wakajisikia vibaya sababu ni katikati kabisa ya barabara. Na wakaahidi wako tayari kutoa, lakini kwa sababu ya ni kutoelewa tu. Unajua wakati mwingine watu hawaelewi sheria za nchi zinakwendaje, ni kuwaelewesha tu. Tulifanya kazi ya kuwaelewesha. Kwanza akasema basi sisi tumeelewa, lakini ni kama kufanya mazishi upya. Kama kufanya mazishi upya ni vizuri angalau tutafutiwe milioni kama 30 ili tuweze kuwalikana watu wote walioko Dar es Salaam, walioko Morogoro, walioko maeneo mengine ya nchi waweze kuhudhuria. Yaani tunaanza mazishi upya. Maanake tunafanya mazishi upya. Tukawaeleza kuwa hapana, tatizo serikali kuna kitu tunaita uthamini na makaburi yana gharama zake. Watu wakashuka kutoka mwanzoni milioni 30 mpaka milioni 20. Baadaye tena tukaendelea kuwasihi ya kuwa hapana, kwa mujibu wa sheria na taratibu za serikali kushughulika kuhamisha makaburi ni shilingi 500,000 tu. Bahati nzuri mheshimiwa diwani wa hiyo kata alikuwa tayari naye alikuwa tayari kuongeza shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa muda mrefu walikuwa wamenyamaza, wakashuka mpaka milioni 1.5. Lakini kwa vile wameendelea kuelimishwa, tumekuwa pale na mkuu wa mkoa, lakini jana wamenipigia simu, nimepigiwa simu na uongozi wa kata Ngwabie, nimepigia mheshimiwa diwani wa kata hiyo, amesema sasa wako tayari kabisa kuhamisha kaburi na wako tayari muda wote kufanya zoezi hili.